Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo popote ulipo, ulipokuwa unatufuatilia na unatusikiliza. Na tunatoa sehemu ya tatu ya somo letu ambalo linahusu maombi yanaweza kubadilisha. Na leo tunaongozwa na neno la Mungu katika Yeremia sura 29 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 14. Maandiko yanasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, wasema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Sasa unaweza ukaona, nanyi mtanitafuta na kuniona. Kumbe basi unapokuwa unamtafuta Mungu, kumjua kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno. Unaposoma neno la Mungu ndivyo unapomwelewa Mungu kwa undani. Neno la Mungu ni Mungu. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 5 inasema, hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Sasa anasema ndani yake ndipo kuna nuru, na hiyo nuru ilikuwa ni uzima wa watu. Sasa tunapokuwa tunasema kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona, unamtafutaje Mungu? Unamtafuta Mungu kwa kulisoma neno na kulitafakari. Unapolisoma neno unamsoma Mungu, neno ni Mungu. Unapotafakari unatafakari ukuu wake, matendo yake unayatafakari. Na unapoyatafakari sasa, kuna jinsi ambavyo tayari katika kutafakari kuna ufahamu unakuja katika kumjua zaidi na zaidi. Na ufahamu huo unakuja ikiwa wewe mwenyewe utakubali kuendelea kumtafuta kila siku, kumtafuta, kumjua, kujua matendo yake, miujiza yake. Sasa huwezi kumjua Mungu kama usomi neno la Mungu, kama utafakari neno la Mungu. Na katika nyakati za mwisho kutakuja roho nyingi sana zinazodanganya na zitaangusha watu wengi. Watakaoweza kupona ni wale ambao watakuwa na utaratibu waliojiwekea wa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari mara kwa mara. Kwa nini? Neno likiwa kwa wingi ndani yako, maanake Mungu anakuwa ameujaza moyo wako. Kwa sababu katika Biblia inazungumza kwenye Zaburi ile ya 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Unataka usitende dhambi, ni lazima uliweke neno kwa wingi kwenye moyo wako. Na ukishaliweka neno la Mungu kwa wingi moyoni mwako, maana yake tayari kuongezeka kwako katika kumjua Mungu kunakuwa kumeongezeka tayari. Lakini wale ambao hawasomi neno la Mungu na kulitafakari, sasa unasema kama siwezi kusoma nitafanya nini? Sikiliza mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya sauti. Kuna mahubiri mengi sana ya neno la Mungu. Siku hizi hata masokoni watu wanahubiriwa neno. Siku hizi hata kanisani watu wanahubiriwa neno. Lakini uelewe katika Ayubu 22 ule mstari wa 21 inaposema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hakuna mema yanaweza kumjia mtu bila kumjia Mungu. Mema yote yanayokujia bila kumjua Mungu na bila kanuni za kimungu yana kilio na maumivu mbele mbele. Ni vizuri ukalisoma neno la Mungu na kulitafakari, ukakaa jirani zaidi, ukakaa karibu na yeye. Tunataka pia uwe na Mungu anayeishi ndani yako, sio Mungu anaishi kwenye majengo fulani. Hapana, ni vizuri ukawa na mahusiano naye akaingia ndani yako. Bible inazungumza kwamba tazama, mimi nipo mlangoni, Yesu anasema nabisha, mtu akisikia akifungua, mimi Baba na Roho Mtakatifu tutaingia na kufanya makao ndani yake. Kwa hiyo wewe ni kao la Mungu, ni kao la Roho.
Tayari wanaingia ndani yako, wanakaa ndani yako. Wanaingiaje? Wanaingia kwa wewe kukiri na kwa kuamini kwa moyo. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 9 mstari ule wa 10 inasema, kwa maana kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba alifufuka katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu, na kwa kinywa na kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ulisikie neno, uamini. Baada ya kuamini inatakiwa ukiri, na ukishakiri tayari wanaingia ndani yako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wanaanza kufanya makao ndani yako. Na tayari wakishaingia ndani yako, Roho Mtakatifu kazi yake ndiyo hiyo kubwa, ni kuchochea sasa kitu cha kuomba, ni kuamsha kiu ya kulisoma neno. Na unapokuwa unaendelea hivyo, maisha yako yanabadilika moja kwa moja. Kwa hiyo kama haujaokoka, ni vizuri ukampa Yesu maisha yako. Nyakati tunazoziendea ni nyakati ngumu sana. Dunia yote imejawa na ule mwovu sasa. Muda uliobaki ni mfupi. Mtafute Bwana. Biblia inazungumza katika Isaya 55 mstari wa 7 na wa 8. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Muiteni maadamu yeye ni Mungu aliye karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki na aache mawazo yake mabaya, naye amrudie Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa na kumrehemu. Kwa hiyo mpendwa unayetusikiliza, ukishamjua Yesu ukaanza kuwa mtu wa sala, ukaanza kuwa mtu sasa, unamtafutaje? Huenda kwa kufunga. Na unachokitafuta akishakuwa ndani yako hautafuti tena. Unachokitafuta ni kuona ishara zake, ni kuona udhihirisho wake kwenye maisha yako kiutendaji. Na hicho ndicho kitu ambacho tunataka sasa ujue kabisa kwamba maombi yanaweza pia kumuunganisha mtu na Mungu fulani. Ndio maana unaambiwa sasa uongozwe maombi ya toba. Maana ya maombi ya toba ni nini? Kukuunganisha wewe na Mungu fulani, aidha Mungu aliye hai au na miungu mingine. Lakini sasa katika haya maombi yana upana mkubwa. Kuna maombi ya toba, kuna maombi ya vita, kuna maombi ya maombolezo, kuna maombi ya kusihi, kuna maombi ya kufunga, Yote hayo ni maombi. Lakini pia kuna maombi ambayo yanaitwa maombi ya urejesho. Bwana anasema nitakurejeshea vilivyoliwa na madumadu na tunutu na parare. Katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari ule wa 14 inasema, nami nitawarudishia watu wenu. Kumbe basi kuna maombi ambayo ukiomba kuna vitu ambavyo viliondoka kwenye maisha yako vitarudi. Kama ni amani itarudi, kama ni watoto watarudi, kama ni kazi ulipoteza Mungu atarudisha kazi. Lakini anaweza kukurejeshea afya. Kuna maombi ya urejesho mengine yanarejesha hata afya. Katika Yeremia 30 mstari wa 17 anasema nitakuponya na nitakurejeshea afya yako nami nitakuponya. Kwa hiyo unaona kumbe kuna maombi ukifanya unarejeshewa afya. Kwa nini unarejeshewa? Kwa sababu iliondoka. Dhambi ni mlango mkubwa unaofunguka na unaopoteza afya za watu. Ni mlango mkubwa unaofunguka, lakini unaopoteza pia watoto. Kwa mfano watoto wa Raheli walipotea wakaenda katika nchi ya mbali, tena nchi ya adui. Katika Yeremia 31 inazungumza maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Mungu aliwarudisha watoto wa Raheli kutoka nchi ya mbali tena nchi ya adui. Kwa hiyo tunakuomba sana ukubali kujikita kusoma neno la Mungu na kuomba mara kwa mara. Vyote vilivyopotea kwenye maisha yako vinaweza vikarejeshwa. Yawezekana uko unaumwa, kama bado una sauti kidogo, nenda mbele za Mungu. Lakini unaweza ukaomba kwa sauti au kwa sauti ya juu au kwa sauti ya utulivu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa meditation prayer, maombi ya ndani. Unaweza ukawa unatembea lakini unaomba. Ukiwa barabarani omba, hata ukiwa nyumbani kwako omba, ukiwa kwenye gari omba, ukiwa kwenye ndege omba, popote unapokwenda omba, kwa sababu maisha yako ni fumbo. Hujui kilichoko mbele yako masaa machache yajayo. Lakini ukiwa mtu wa kudumu katika kuomba, kuna vingi utaepushwa navyo na itakuwa ni faida kwako. Kuna faida kubwa sana ya kuanza kuwa mtu wa maombi mapema, kwa sababu kuna matatizo mengi yatakayoingia kwenye maisha yako yatageuzwa kwa maombi. Lakini tungekuwa na muda zaidi wa kuelezea kuhusu hata maombi haya yanaitwa maombi ya maombolezo. Maombi haya ya maombolezo pia ni maombi ambayo yanaiondoa roho ya mauti mahali.
Umeona katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 9 Mungu anavyosema kwamba lakini sasa fikirini mkawaite wanawake wale ambao ni waombolezaji waomboleze, kwa sababu mauti imepandia madirisha na inakata vijana wetu kwa kasi, inawaua vijana wetu. Maanake kuna mauti inaweza ikawa inatembea hata kwenye familia ulioko sasa hivi. Kuna vifo ambavyo havieleweki katika mji vinaendelea huku na huku. Lakini sasa unapokubali sasa hivi kuingia kwenye hayo maombi labda ya maombolezo, ukafunga na kumlilia Mungu kwa nguvu, huenda ataondolea mbali hiyo roho inayokatilia vijana. Watu vijana wadogo wanakufa, wanaacha watu wazee. Ni hatari sana, ni roho za mauti hizo zinazozunguka. Kwa hiyo ninakusihi ujikite kwenye maombi sana. Kuna mambo mengi mazito sana yanaendelea. Lakini unaona roho ya ibada imepotea. Mahali unapoishi unaweza kukuta roho ya ibada imepotea. Watu hawasikii tena hamasa hata ya kwenda katika nyumba ya Mungu kuomba, kusifu, kumwabudu Mungu, kukaa pamoja, kulisikia neno, haipo tena katika familia. Upendo umechakaa katika familia nyingi sasa hivi. Dalili za siku za mwisho katika Mathayo sura 24 anaeleza kwamba katika siku za mwisho kutatokea pia upendo wa wengi kupoa kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. Sasa katika neno la Mungu kama hili ambalo tunalitoa sasa likupe hamasa ya wewe kujikita kwenye maombi, kusoma neno la Mungu. Fanya maombi mwenyewe ikibidi. Nenda kwenye vikundi mbalimbali vya maombi. Soma neno la Mungu na kusikiliza mahubiri ya neno la Mungu sana. Kwa nini na tunakushauri hivyo? Kwa sababu Biblia inazungumza imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko huja kwa sababu ya neno la Bwana. Kadri unavyoendelea kusikia neno la Mungu kwa muda mrefu, imani yako inakuwa. Na kadri imani yako inakuwa, unaendelea kumwamini huyo ambaye ni Yesu. Na unavyoendelea kumwamini, utajifunza kumuishi yeye, utajifunza kutembea naye, utajifunza kuenenda jinsi anavyotaka. Ukikosea atakuonya kwa sababu yeye ni kiongozi. Kwa hiyo mpendwa, maombi ndiyo yanaweza kubadilisha hiyo hali ambayo unaiona sasa hivi. Kubalini kurudi kwenye maombi. Kubalini kujikita kwenye maombi. Simameni kwenye maombi. Simameni kwenye kweli ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litakalowaongoza siku zote kwenye maisha yenu. Someni neno la Mungu. Someni neno la Mungu na mfunge na kuomba. Mfunge na kuomba, mjazwe Roho Mtakatifu. Na mnapokuwa mnaomba, msikie mguso wa Mungu. Msikubali kuyumbishwa. Msimame katika neno. Neno litawasaidia kuwakuza kiroho. Msifuatane na wabaya wasije wakawapoteza. Mahali popote ambapo mnanisikiliza, kilichobaki sasa hivi ni kujikita kwenye maombi na kusoma neno. Na sasa tunataka tuombe kwa ajili ya wale wote ambao labda wanaomba lakini wanapata shida, mashambulizi, wanashambuliwa katika maombi. Baba wa mbinguni, umesema ya kwamba umetupa mamlaka dhidi ya nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, Luka 10:19. Tunaenda kukanyaga na kuvunja kila nguvu za giza, majeshi yote ya pepo wabaya, majini, mapepo, mawakala wa kuzimu na maajenti wote wa kuzimu walioachiliwa kwa ajili ya kupigana na kitu cha kimungu ndani ya mtu huyu. Tunaangusha roho ya upinzani, hila na matatizo yote na mishale yote na mitego yote ya ule mwovu. Tunaipiga na kuilipua kwa damu ya Yesu sasa. Baba, tunang'oa kila roho ya uzito iliyotupa juu ya huyu mtu ili asiombe. Tunang'oa uzito wote wa namna yote ile, na tunatangaza wepesi katika nafsi, roho na mwili wake, kwa kuwa tunajua ya kwamba hata yaweza yeye, bali ni wewe unayemwezesha, unayemtia nguvu. Katika kitabu cha Wafilipi 4:13, Baba, ninaomba uwezo kutoka juu kamvike huyu mtu, mvike uwezo kutoka juu aweze kuomba kwa muda mrefu bila kuchoka. Nguvu za Roho Mtakatifu zimiminwe juu yake kama maji. Ndivyo ulivyosema katika Yohana 7 mstari wa 38 ya kwamba hata katika siku za mwisho ya kwamba utamimina. Katika siku za mwisho uliambia wanafunzi wako ya kwamba yeyote anayekuamini wewe, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Baba, ninaomba sasa mito ya chemichemi za maji yaliyo hai zitoke ndani ya huyu anayenisikiliza sasa. Nang'oa hofu na mashaka, navunja roho ya hofu ya kuamka usiku na kuomba, navunja roho ya mashaka, hisia za kipepo na matatizo yote ya nguvu za giza ambayo yanawatesa watu kote ulimwenguni. Yote hayo yashambuliwe na kupigwa kwa damu ya Yesu kwa nguvu, ili watu hawa sasa waimarishwe ndani na wapewe uwezo wa kuendelea kusimama katika neno, kusimama katika maombi usiku na mchana, kama ulivyosema katika Luka 18:1. Imetupasa kukuomba wewe siku zote, wala tusikate tamaa. Katika jina la Yesu, funika kipindi hichi, funika wasikilizaji wetu. Naomba kwa ajili ya wale walio wagonjwa na wadhaifu ambao hawawezi, waguse na kuwatembelea sasa. Ninang'oa roho za mauti na mashaka, ninang'oa kila roho zilizotupwa kwa ajili ya uharibifu juu ya mtu huyu katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayeponya.
Unatuma neno lako kutoa watu katika maangamizi, kutoa watu katika vifungo, kutoa watu katika mauti, kutoa watu katika mateso. Ninagusa wagonjwa mbalimbali wanaoumwa popote waliko, mahospitalini, wafungwa magerezani, waguswe kwa nguvu zako Baba wa mbinguni. Ninaomba kwa ajili ya waliokata tamaa na kuvunjika moyo, wakapewe faraja na kusimama tena, katika jina la Yesu Mwokozi nimeomba, amen. Basi unaweza ukatutumia ujumbe mfupi kupitia namba zinazopita kwenye akaunti yetu, tutaupata. Kama una ushauri au hitaji lolote, au kama unataka pia kusimama na kipindi hiki kwa njia yoyote ya sadaka, Mungu akukumbuke sana, Mungu akubariki sana. Amen.